Moto huu au tukio hili limetokea majira ya saa 10 ambapo ni hoteli ya Mangurukuru hapo mali ya kampuni ya Star Com imeungua na mabanda yote kuteketea. Na chanzo cha moto huu ulitokea katika kichaka ambacho kimechomwa na mtu ambaye hajafahamika, lakini kutokana na upepo mkali uliopo, fito za moto ziliweza kuruka hatimaye kutua kwenye paa au mabanda ya nyasi, na hatimaye upepo uliendelea na kuendelea kuruka mpaka kwenye mabanda mengine. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba mali nyingi zimeteketea ambazo thamani yake bado kujulikana, lakini moto huu haukuwa na madhara kwa binadamu. Hakuna mtu yeyote anayeshikiliwa kutokana na tukio hili. Nitoe wito kwa Watanzania au kwa wananchi wa eneo hili kwamba waache tabia ya kuchoma ovyoovyo mataka, na hasa ambayo unakuta yako karibu na majengo ya ambayo ni kama vitega uchumi au maeneo ya vitega uchumi ambavyo ni maeneo ya ADC yanayotoa huduma kwa binadamu, lakini vile vile na maeneo ambayo ni yako jirani na makazi ya binadamu. Kama ukiangalia hapa, kichaka kalikuwa ni kadogo tu ambapo mtu ameweza kuwasha moto, lakini palikuwa si mbali sana kutokana na hoteli hii. Kwa hiyo kutokana na ule upepo ndio moto ukaruka. Kwa hiyo ni wito wangu kwa wananchi wa maeneo haya na maeneo mengine waache tabia ya kuchoma moto hivyo bila kuweka tahadhari ya kutosha.